Haleluya, haleluya, wapendwa katika Kristo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa tena. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo nimepata siku ya leo. Vile vile pia Mungu akubariki popote pale ambapo ulipo unanifuatilia na kunisikiliza. Huenda ni mara ya kwanza au ni mara ya pili. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukupigania. Hivyo kabla sijaleta neno letu la siku ya leo ambalo linahusiana na ndoto, wacha nimwombe Mungu ili aweze kuwa pamoja nasi na ili aweze kuniwezesha kufikisha ujumbe wake ambao amekusudia aweze kupokea siku ya leo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, Baba, ninasema asante tena kwa nafasi ambayo umenipa mwanao na mtumishi wako kuweza kulileta neno lako. Ninaomba e Bwana, nitie nguvu na ujasiri na hekima na utulivu wa kufikisha ujumbe wako sawasawa na vile jinsi umekusudia. Nami ninamwombea kila mmoja atakayesikia aweze kusikia na kuelewa kile ambacho umekikusudia aweze kukisikia katika siku ya leo. Ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Siku ya leo tutaenda kuangalia kuhusiana na habari za ndoto. Tutaenda kuangalia kuhusiana na habari za ndoto. Kwanza nitaenda kukuelezea aina za ndoto na nitakuambia maana ya hizo ndoto, na vile vile pia nitakuambia nini ambacho unatakiwa kukifanya utakapokuwa unaota hizi ndoto ambazo nitakwenda kuzisema siku ya leo. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Kumekuwa na Wakristo wengi ambao wamekuwa wakiota ndoto chafu, na wengi wanapokuaga wanaota ndoto chafu waga wanajisikia vibaya sana. Wengine waga wanaona pia kwamba hawafai hata kuwa Wakristo tena. Wengine waga wanaona pia kwamba hawafai hata kumtumikia Mungu tena. Lakini kitu ambacho ningetaka uanze kukifahamu cha kwanza kuhusiana na ndoto. Tunaposema ndoto tunazungumzia nini? Ndoto ni lango ambalo Mungu aliliwekaga kwa ajili ya kusema na wanadamu. Na kwa sababu hiyo, wewe kama vile mtu ambaye umeokolewa na Mungu, aidha hujaokolewa na Mungu, lakini huwa unaota ndoto chafu aidha ndoto nzuri, lazima ujue pia kwamba ni ujumbe ambao Mungu huwa anaufikisha kwako. Na kuna watu wengine huwaga wana tabia ya kupuuza ndoto. Wanasema kwamba mambo ya ndoto hayo, mambo ya ndoto hayo. Lakini kibiblia huwa kuna aina tatu za ndoto. Huwa kuna ndoto ambazo huwa zinatoka kwa Mungu, na huwa kuna ndoto ambazo huwa zinatoka kwa Ibilisi, na huwa kuna ndoto ambazo huwa zinatokana na shughuli nyingi za mwanadamu. Ndoto ambazo huwa zinatoka kwa Mungu hutakiwi kuzipuuza hata kidogo. Ndoto ambazo huwa zinatoka kwa Ibilisi ama huwa zinatokana na Ibilisi hutakiwi kuzipuuza hata kidogo. Lakini maadamu umeota ndoto ambayo inatoka kwa Mungu aidha kwa Ibilisi, tambua kuwa ya kwamba ni Mungu anakupa taarifa ya jambo ambalo lipo. Kwa sababu kitu ambacho Wakristo wengi huwa wanashindwa kujua ni kwamba Ibilisi hawezi kupenda ujue siri zake. Ibilisi anaweza kupenda uangamie tu kimya kimya na usijui nini ambacho kinaendelea mpaka siku unaangamia. Lakini ambaye huwa anakupa kutambua kitu kilichopo katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto huwaga ni Mungu. Hivyo haijalishi utaota ndoto nzuri au ndoto mbaya, ujue pia kwamba ni Mungu ndiye ambaye anakupa kufahamu jambo ambalo linaendelea katika maisha yako katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kumbuka mambo yote ya wanadamu yapo katika ulimwengu wa roho. Asa hii ndoto ya shughuli nyingi. Ndoto za shughuli nyingi zikoje? Hizi ndoto zikoje? Ndoto za shughuli nyingi ni zile ndoto ambazo mtu huwa anaziota kutokana na yale mambo ambayo aliyafanya katika siku nzima, katika shughuli zake. Nitoe mfano. Unaweza ukawa ulikwazwa asubuhi ama mchana ama jioni, ulikwazwa ukabishana na mtu, ama ulikaa unamsengenya mtu kwa muda mrefu, ama kuna jambo fulani ambalo ulilifanya, ama kuna movie ambayo ulikuwa unaangalia kwenye TV. Hizo ni shughuli. Ama ulikuwa kazini ukafanya mambo fulani, kisha ukiwa unalala akili yako ikaanza kurudia yale mambo ambayo uliyafanya katika maisha yako ya kila siku, ukaona akili yako inarudia yale mambo, yaani ukaanza kuyaona tena yale ambayo uliyafanya mchana ama asubuhi. Hizo ni ndoto za shughuli nyingi. Hasa huwa zina utofauti sana na ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu na kwa Ibilisi, na utofauti uwaga ni kwenye viashiria. Ndoto za shughuli nyingi hazinaga kiashiria chochote kile, yaani utaamka tu ukiwa uko normal, yaani utakuwa kwa kawaida tu. Lakini ndoto ambayo inatoka kwa Mungu huwaga inakuja na kiashiria. Unaweza ukaota ndoto nzuri afu ukaamka ukasikia furaha, ukasikia amani, ukajisikia vizuri. Huo ni ujumbe, na hicho ni kiashiria mojawapo cha Roho Mtakatifu kwamba usipuuze hii ndoto, ina ujumbe ndani yake. Vile vile pia ukiota ambayo inatoka kwa Ibilisi, unaweza ukaota umezini usiku, uko mwanamke umezini na mwanaume, uko mwanaume umezini na mwanamke, afu ukaamka ukajisikia vibaya kweli kweli, ukashindwa hata na kuomba, ukashindwa hata na kutembea, ukashindwa hata na kushika Biblia, ukajisikia vibaya. Hicho ni kiashiria mojawapo kikubwa sana cha Roho Mtakatifu ambacho anakuambia pia kwamba usipuuze hii ndoto. Hiki ni kitu halisi ambacho kipo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndio maana nimeanza na kusema pia kwamba haijalishi utaota ndoto nzuri au ndoto mbaya, usije ukachukia, usije ukachukia, kwa sababu ndoto ni ujumbe ambao Mungu anakuletea, anakuja kukupa ufahamu ili uweze kutambua. Hivyo kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa na tabia ya kuota ndoto afu unapuuzia, ningetaka nikwambie mtu wa Mungu, ndoto ziko halisi na Mungu anasema katika ndoto, usije ukapuuza na wala usije ukakubali mtu akwambie pia kwamba hakunaga kitu ambacho kinaita ndoto. Usije ukafanya kosa hiyo na usije ukafanya hiyo mistake katika maisha yako, kwa sababu ukiangalia katika maandiko matakatifu watumishi wengi sana wa Mungu walikutanaga na Mungu kwenye ndoto. Na ukiangalia kwenye maandiko matakatifu, Mungu alipotaka kusaidia watu wengi alitumiaga ndoto. Ukisoma kwa habari za Ibrahimu, maandiko matakatifu yanasema alikutanaga na Mungu kwenye ndoto, na Mungu akasema naye vitu vingi sana kwa ajili ya maisha yake kwenye ndoto. Ukiangalia kwa habari za mfalme Suleiman, ile hekima yake ambayo alipewaga ilikuwaga ni kwenye ndoto, ndo alikutanaga na Mungu. Ukisoma kwa habari za Yakobo alipokuwa anatoka Beersheba, anamkimbia, maandiko yanasema akiwa anatoka Beersheba kuelekea Harani, akiwa amemkimbia ndugu yake Esau, kuna mahali alifikaga akalala. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 mstari wake wa 10, kishuka pale utakutana na hiyo story. Maandiko matakatifu yanasema alilalaga na akaota ndoto, akaona kulikuwa na ngazi, malaika wa Bwana wanapanda na kushuka. So ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa ameota, na Mungu akasema naye vitu vingi sana, lakini ilikuwa ni kupitia ndoto. Vile vile pia ukiangalia Yusufu aliotaga ndoto ambao ndugu zake waliikataaga, lakini ile ndoto ilikujaga kutimia. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kwa habari za mfalme Nebukadneza, aliotaga ndoto na Daniel akampa tafsiri ile ndoto. Ukiangalia kwa habari za Farao, aliotaga ndoto Na alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa anamuotesha ile ndoto kiasi kwamba akakosa amani, akakosa kulala, akakosa furaha. Na alikuwaga ni Mungu ndiye ambaye alikuwa anawaotesha zile ndoto, wakina Nebukadneza, wakina Farao, alikuwaga ni Mungu. Na ndio maana wale waganga na wachawi walikuwa wanashindwa kutafsiri zile ndoto. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So hivyo ukiota ndoto yoyote ile, iwe nzuri iwe mbaya, tambua pia kwamba ni Mungu analeta huo ujumbe. Na kwenye kile kitabu cha Ayubu, maandiko matakatifu yanasema pia kwamba Mungu husema na watu mara moja hata mara mbili katika ndoto, na wengi huwa wanashindwa kudaka. Na ukiwa mtu wa kuota ndoto ambazo huwa zinajirudia, tambua pia kwamba hizo ndoto Mungu anataka uweze kuzitekeleza kwa uharaka sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa nitaenda kusema baadhi ya ndoto hapa, nitakupatia na maana ya hizi ndoto, na vile vile pia nitakuambia nini ambacho unatakiwa kukifanya ikiwa kwamba huwa unaota hizi ndoto, nini ambacho unatakiwa kukifanya ili Mungu aweze kukusaidia kukutoa katika hii mitego migumu ama ya maagano magumu ya kipepo ambayo Mungu anakupatia ujumbe ili kuweza kujitoa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Ndoto ya kwanza, ukiota unaumwa na nyoka kwenye mguu, aiza kwenye mkono, aiza mahali pengine popote pale ambapo utaumwa na nyoka tu, lakini maadamu ukiota unaumwa na nyoka, maana yake ni kwamba Mungu anakupa taarifa kuwa ya kwamba eneo hilo ambalo amekuonesha unaumwa, anakupa taarifa kuwa ya kwamba kiungo hicho kimeshikwa na ibilisi katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Asilimia kubwa ya Wakristo wengi huwaga wanaota wanaumwa na nyoka kwenye mguu, na wengine waga wanaona kabisa na sumu inaingia kwenye miguu yao. Unaweza ukaota hata ndugu yako ameumwa na nyoka na ukaona ameumwa na nyoka na ukaona sumu inaingia kabisa katika mwili wake. Tafsiri ya hii ndoto ni kwamba Mungu anakupa taarifa kwa kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kiungo ambacho umeona kimeshikwa na ibilisi. Hivyo inakupasa kufanya maamuzi ya uharaka sana kabla hasara yake haijatokea katika ulimwengu wa kimwili. Aidha, anakupa taarifa kukupatia majibu ya kile kitu ambacho kipo tayari halisi katika maisha ya huyo mtu ama katika maisha yako, ili uweze kujinasua. Angalia kile kitabu cha Mwanzo, nikupe kwanza mfano kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Kile kitabu cha Mwanzo, ile sura yake ya 3 mstari wake wa 15, neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Sasa ukiangalia hapa maandiko yanasema hapa Mungu anamwambia Ibilisi akiwa katika umbile la nyoka, na anawaambia wakina Adam na Hawa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sasa unapokuwa unamuona nyoka anakuja na kukuuma, sio kama ni nyoka huyu ambaye tunamjua hapa tu, hawa nyoka ambao wako maporini. Unapomwona nyoka ni taarifa Mungu anakupa ya Ibilisi. Unajua Ibilisi katika maandiko matakatifu anasemwa kama nyoka. Bwana asifiwe sana. Anasemwa kama nyoka. Na hii ni kwa sababu huwa kuna njia ambayo Ibilisi huwa anapenda sana kuitumia katika kupambana. So ni sawasawa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nyoka akisha kuuma huwa haumi kwa kushikilia sana. No, anaweza akakupiga mara moja na akaondoka. Lakini madhara yake huwaga ni makubwa sana kwa ile sumu ambayo nyoka iko nayo.
Hiyo ni sifa mojawapo ya nyoka, anakuumaga na anaondoka, lakini madhara yake itakuwa makubwa sana. Na ibilisi ni hivyo hivyo. Na ingine tabia ya nyoka ni kwamba nyoka uwaga ana tabia ya kujificha, na nyoka uwaga panic, sio mnyama ambaye huwa ana panic. Anaweza akakuwa mahali fulani hivi na usijue yuko hapo, akawa anakaa tu mpaka kabisa uwe na uelewa mkubwa sana ndo utamshtukia nyoka. Bwana asifiwe sana. So kwa hiyo kuna jinsi ibilisi huwa anatumia ile mifumo ya nyoka. Ndio maana katika maandiko matakatifu anasemwa kama nyoka. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hicho ni kitu kikubwa sana uweze kukielewa, kwa sababu unaweza ukawa unapitia kwenye hali ngumu na usijue kama ni yeye, kwa sababu ni mojawapo ya staili yake ya kupigana. Sasa Mungu akisha kuonesha nyoka na kuuma, uwe na uhakika na kuonesha ibilisi. Anataka kukwambia mwenye amekuuma ni ibilisi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. So hivyo ukiota ndoto unaumwa hivyo na nyoka, fanya haraka sana kuchukua hatua ili kujikomboa. Na mwishoni mwa haya mafundisho nitakwambia jinsi ya kuomba ili uweze kusaidiwa na Mungu katika hizi changamoto. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kile kitabu cha Warumi 10:15. Warumi 10:15. Warumi 10:15. Neno la Mungu linasema, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Unaweza ukawa wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti mzuri sana, ni nabii mzuri sana, ni mtume mzuri sana, na unajua Mungu amekuita, lakini hauwezi kutoka kwenda kuhubiri Injili. Unakaa tu ndani ya nyumba, huwezi kwenda kuhubiri Injili. Unasikia uzito kwenda kuhubiri Injili. Unafunga na kuomba, unafunga na kuomba, unafunga na kuomba. Ghafla usiku unaota ndoto, unaumwa na nyoka. Wengi wakiotaga hivyo huwa wana panic na wengi huwa wanachukia sana. Lakini ukiona Mungu anakuonesha hivyo, maana yake ni kama Mungu anakuonesha miguu yako inashikwa na adui katika ulimwengu wa roho, na inakupasa uweze kwenda mbele za Bwana ili uweze kuwekwa huru na Mungu, ili uweze kusonga mbele na kazi ya Mungu. Unaweza ukawa na uchumi mgumu sana, pesa haiwezi kukaa mikononi mwako, ikija inatoka, ikija inatoka, ikija inatoka, ikija inatoka. Ghafla unaanza kumwomba Mungu, usiku unaota ndoto umeumwa na nyoka kwenye mikono yako. Mungu anakupa taarifa kwamba mikono yako katika ulimwengu wa kiroho unashikwa na ibilisi, hivyo inakupasa kuifanyizia kazi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Ndoto lingine la pili na maana yake, ukiota unafanya zinaa ndotoni, wewe ni mwanamke unafanya zinaa na mwanaume ndotoni, ama wewe ni mwanaume unafanya zinaa na mwanamke ndotoni, maana yake ni kwamba Mungu anakupa taarifa kuwa ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho, aidha upo na ndoa ya kipepo, aidha upo kwenye agano na mashetani yote ile tu. Aidha anaweza akawa ni jini, anaweza akawa ni pepo fulani, anaweza akawa ni mtu fulani wa giza ambaye uko naye katika maagano katika ulimwengu wa roho. Asa anakupa hii taarifa ili uweze kujua, ili uweze kujinasua katika hayo maagano. Watu wengi sana ambao wameokoka waga wanaota wanafanya tendo la ndoa usiku. Asilimia kubwa ya wengi waga wanachukia sana, na wengine huwa wanaona kama vile hawafai kuwa watumishi wa Mungu, hawafai kumtumikia Mungu. Wengine hata kuomba waga wanafika wanaacha hata kuwa wanaomba tena, wanaona kama vile wao ni wachafu kweli kweli. Lakini ukiona kiashiria kinakukujia cha huzuni, kiashiria kinakukujia cha kuona kama vile haufai, Huyo ni Roho Mtakatifu ndo anaweka iko kiashiria kukuambia kuya kwamba katika ulimwengu wa kiroho upo katika maagano ya kipepo. Inakupasa uweze kujitoa katika haya maagano ya kipepo. Asa wengi huwa wanashindwa kuelewa kuya kama ni Roho Mtakatifu kwa sababu wanaona ni kitu kibaya. Wengi huwa wanafikiri kuya kwamba angelikuwa ni Mungu ningeona malaika anakuja, angelikuwa ni Mungu ningeweza kuona niko na ubiri ama niko nafanya huduma fulani, angelikuwa ni Mungu. Lakini kwa sababu ninaona hivi, basi huyu ni Ibilisi. No, ni ujumbe Mungu anakupa kitu ambacho kipo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kitu ambacho kipo katika ulimwengu wa roho. Unajua kipindi ambacho tulikuwa tunamtumikia Ibilisi, huko tulifanya vitu vingi sana viovu. Vingi viovu, vingi viovu. Kuna watu kabla hawajaokoka walikuwa majambazi, kuna ambao walikuwa ni wezi, kuna ambao walikuwa ni washarati wa nguvu, kuna ambao walikuwa ni wazinzi wa nguvu. Unakuta binti anazini na wanawake watatu wanne, wanaume watatu wanne watano. Unakuta binti anafanya uasharati na wanawake wanaume watatu wanne watano wa sita kabla hujaokoka. Uliingia kwenye maagano mengi ya kipepo, ulitumika na majini mengi ya kila aina, majini mengi ya kila sura ulitumika nayo. Asa unaokoka, unaanza kutembea na Bwana, lakini bado upo katika yale maagano. Na unaweza ukawa wewe ni binti hujaolewa, unaanza kuomba Mungu, nataka nipate mume, nataka nipate mume, nataka nipate mume. Kumbe katika ulimwengu wa roho bado kuna maagano ya kipepo ambayo uliingiaga kabla hujaokoka na hujajinasua huko. Unajua agano kama jinsi ulivyoingia ndivyo utakavyojitoa. Maagano unajitoa. Bwana asifiwe sana. Lazima utake kutoshewa. Asa unaweza ukawa hauolewi na umeokoka, unapenda ndoa lakini uolewi. Mara kwa mara unaenda mbele za Mungu, unaomba, unaomba, unaomba. Kila ukienda kuomba mbele za Bwana unaota unazini. Ukianza kuombea tu mambo yako ya ndoa unajikuta unaota unazini. Asa wengi huwa wanashindwa kujua kwamba hii ni ujumbe Mungu anakupa, kwamba katika ulimwengu wa roho upo katika maagano ya kipepo, inakupasa kujinasua. Sasa wengi huwa wanashindwa kumuelewa Bwana. Soma kile kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 10 mstari wake wa 20. Kuna kitu nataka ukione hapa. Maandiko yanasema, sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Anazungumzia watu wa aina gani hapa? Watu ambao wapo katika maagano ya kipepo na wapo katika maagano yake. Anasema nami sipendi, nami sipendi. Yaani Mungu hapendezwi na mtu ambaye yupo katika maagano ya kipepo na katika maagano yake. So anapokuja kukuonesha, maana yake ni kwamba anakuonesha maagano ambayo uko nayo katika ulimwengu wa roho na mashetani, na anasema hapendi uwe katika hayo maagano ya kipepo. So kipindi kile yeye hapendi, akikuona katika maagano mengine ya kipepo, anakuja kukupatia huo ujumbe, wewe huku unaanza kumlaumu, wewe huku unaanza kuona kama vile mimi sifai kuwa tena mtumishi wa Mungu. Mbona sijafanya dhambi yoyote ile? Mbona waga siangalie video chafu? Mbona sina boyfriend? Sasa unaanza kutafuta dhambi kwa jinsi ya leo, kwa jinsi ya sasa hivi. Kumbe ni maagano ambayo uliingiaga yamo tokea zamani, unamtumikia Ibilisi na hujajitoa kwenye hayo maagano. Sasa anakuja kukuletea ujumbe, wewe unaanza kulaumu ghafla. Anasema hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Maana yake nini? Unashangaa tu ghafla umelala, unaota, unakula na watu waliokufa. Upo katika agano la wafu. Alafu unashangaa tena mara ghafla unaenda kanisani, unakula meza ya Bwana. Hapendi kile kitu. Ledrebako sheketa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So lazima ukiona Mungu anakufunulia mambo kama haya, usije ukafikiri pia kwamba hujaokoka. No, anakuonesha maagano ambayo uko emo katika ulimwengu wa roho na inakupasa kujinasua. Na nitakuja nikwambie kisha hili somo njia ambayo itakusaidia kuweza Kujitoa katika maagano ya kipepo. Lakini nataka ujue ni ujumbe gani ambao Mungu anakuletea unapokuwa unaona ndoto kama na hizi. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Na ikiwa ya kwamba hujaolewa na huwa unaota ndoto chafu, uwe na uhakika itakuwa vigumu sana wewe kuingia kwenye ndoa. Na hata ukiingia kwenye ndoa, utaingia kwenye ndoa kwa njia mbaya. Yaani unaweza usitoshewe mahali, unaweza usifunge ndoa nzuri, ukajikuta umeoa vibaya tu kwa sababu upo katika ya maagano ya kipepo. Na inaweza ikakutokea hata ukaolewa na mtu asiyekuwa sahihi, kwa sababu mashetani inaweza kukusogezea mtu wa kwake, na kwa sababu upo katika maagano yao, unaweza ukajikuta unaenda kuolewa nayo mashetani, unapata mume ambaye hakuwa sahihi katika maisha yako. Aidha, ikiwa kama upo katika ndoa na huwa unaota hizi ndoto chafu na una mume wako na una mke wako, uwe na uhakika ndoa yako haitakuwa na amani. Kama wewe ni mwanamke uwe unaota hizi ndoto, utajikuta tu ndani ya moyo wako upendi. Kama wewe ni mwanamke utakuta upendi mume wako, humfurahii. Na kama ni mwanaume atajikuta hafurahii mke wake. Nikisema hivyo utakuwa unanielewa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So hivyo lazima ujue kile kitu ambacho Mungu anakuonesha. Lazima ujue kile kitu ambacho Mungu anakufunulia. So anapokuwa anakuonesha hivyo, anataka uweze kujitoa katika hayo maagano, aweze kukusaidia, lakini wewe uwe kipaumbele kujua ili ujitoe, ili aweze kukusaidia na ili aweze kukufanikisha katika yale mambo ambayo huwa unamuomba kila siku. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi wakiotaga wanazini leo, waga wanafikiri kwamba hilo lipepo limekuja leo na kuzini nao leo, na kuzini na wewe leo. No, sio kwamba limekuja leo, ni agano iliyopo. Lina uhalali wa kuja kufanya nao matendo mabaya katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akaamka akajikuta kabisa kama ni kweli kabisa, ni kweli kabisa alikuwa anazini. Usipuuze utakapokuwa unaota ndoto kama na hizi, kwa sababu usipokujichukulia tahadhari mapema, maisha yako yanaweza kuharibika kwa muda mfupi. Ndoa yako inaweza kukosa amani, unaweza ukashindwa kuingia kwenye ndoa, unaweza ukajikuta unafanya maamuzi mabaya sana hata ya kumwacha Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ndoto ni ujumbe ambao Mungu anakuletea ili uweze kujinasua. So hivyo ukiota ndoto kama na hizi, usianze kumkasirikia Mungu. Utakuwa unakosea sana. Utakuwa uko wrong. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndoto nyingine, ukiota ndoto unarudi shule ya msingi. Ukiota ndoto unarudi shule ya msingi. Yaani mara ghafla unashangaa tu unaota ndoto unarudi shule ya msingi ambayo uliwahi kusoma, lakini unarudi kule ukiwa wewe ni mtu mzima, lakini wanafunzi ambao unasoma nao ni wachanga kuliko ni wewe. Alafu kule kwenye ndoto unaanza kudai kuya kwamba mimi sitakiwi kuwa katika hili darasa ambalo niko yamo. Maana yake ni kwamba Mungu anakupa taarifa kuwa ya kwamba mahali ulipo hutakiwi kuwepo. Ukiota ndoto namna hiyo, maana yake ni kwamba Mungu anakupa taarifa kuwa ya kwamba mahali ulipo hutakiwi kuwepo. Unajua, asilimia kubwa ya watu Wakristo wengi wamekuwa wakiota hii ndoto na wengi huwa wanashindwa kuelewa. Lakini ndoto hii ina upana wake kidogo, na nitajaribu kufafanulia upana wake kidogo. Ukiota ndoto namna hii, jambo la kwanza ambalo inabidi ufahamu ni kwamba kuna jinsi Mungu anapenda uweze kufikiri, lakini haufikiri sawasawa na vile jinsi anataka uweze kufikiri. Anaweza kukuletea ndoto kama na hii. Nitie mfano. Mungu anapenda uende kuhubiri Injili, na kwa jinsi amekuita amesha kuandaa na ameshajua hakika wewe ukienda katika kazi yake ataokoa watu wake. Yaani umeshakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi yake, lakini bado huku wewe unajiona hauwezi kumtumikia, unajiona hauwezi kufanya kile kitu ambacho Mungu anakiweka ndani yako. Anaweza kukuletea ndoto kama na hii. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Anaweza kukuletea ndoto kama na hii, akidai uweze kubadili fikra zako, kwa sababu unafikiri kwa fikra za nyuma ambazo hutakiwi kufikiri. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Aiza, ukiota ndoto unashindwa mtihani ukiwa darasani. Yaani uko darasani unaletewa mtihani, lakini unashindwa kufaulu hiyo mtihani ukiwa darasani. Wengine waga wanaota hivyo. Tafsiri yake ni kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka uyabadilishe ndani ya akili yako. Yaani kuna mtazamo ambao Mungu anataka usiwe nao. Yaani kuna vitu anakufundisha ili uweze kuvidaka uvitie ndani yako, lakini unashindwa kuvidaka. Atakuletea ujumbe kama na huu. Nitie mfano. Mungu anaweza akawa amekuita katika huduma ya kichungaji. Unajua mchungaji hatakiwi kuwa na ubaguzi kwa watu. Mchungaji hatakiwi kuwa mchonganishi. Sasa kama Mungu anakuandaa kwa ajili ya kuwa mchungaji, aidha wewe ni mchungaji ambaye unafanya kazi ya Mungu, unashangaa ghafla Mungu anakuwa anakuletea ndoto za namna hii mara kwa mara, na huku huko unapitia aina fulani ya changamoto za maisha ambazo ziko zinakutokea, na wewe unakaa unavuruga watu, zikija unavuruga watu. Yaani watu wakikukujia unashangaa, unaenda upande wa huyu unamlaumu huyu, unaenda upande wa huyu unamlaumu huyu. Mungu anakuletea ndoto kama na hii. Bwana asifiwe sana. So kuna vitu iko na kufundisha lakini hauvidaki. Hauvidaki. Na hizi ndoto zikizidi katika maisha yako, uwe na uhakika kuna mahali Mungu angependa uende, ukishindwa kudaka hakufikishi kwenye amekusudia. Kwa sababu hizi ni ndoto ambazo huwa zinaashiria pia kwamba unarudilia darasa, yani haudaki maneno ya Mungu ambayo Mungu anakuletea. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Na watu wengine wakiota ndoto kama na hizi huwa wanapewa taarifa pia kwamba wamelogwa, hivyo hawawezi kusonga mbele. No, lakini haikuwaji kulogwa. Unapokuwa umeokoka, si swala la kulogwa, ni swala la Mungu anakuletea ujumbe kukuambia pia kwamba daka vile vinandiko na kufundisha. Maandiko matakatifu yanasema na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Sasa hakunaga mwanafunzi bila mitihani, na hakunaga mitihani bila kupanda darasa. Ukiwa wewe ni mwanafunzi, uwe na uhakika kutakuwa na mitihani, na pakiwa na mitihani uwe na uhakika patakuwa kupanda darasa. Ndio maana maandiko yanasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. So Mungu anapokuwa amekuita atatarajia uweze kuwa na panda ngazi, uwe mtu wa kukua. Sasa hawezi kuwa na kukuza kwa mambo ambayo upendi kuyaelewa na upendi kuyatembelea sawasawa na vile jinsi anataka. Ndio maana ukidaka mapenzi ya Mungu anakupandisha ngazi. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nami nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalitikisa. So kisha Yesu kuambia wanafunzi wake, watu wanasema huko mtaani mimi ni nani? Maandiko matakatifu naweka wazi kabisa. Wakasema wamoja wakasema wewe ni Elia, wewe ni mmoja wapo manabii wa kale, lakini Petro akasema wewe ndiye Kristo Masihi wa Bwana. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, kwa ufunuo huu ambao umeupata kwa kunielewa mimi, nitajenga kanisa langu juu ya ufunuo huu. So the moment unadaka ile mapenzi ya Mungu kwako, uwe na uhakika, uwe na uhakika Mungu atakupeleka kwenye hatua nyingine. Ukishindwa kudaka, maana yake ni kwamba bado unafeli, na anaweza kukuletea ndoto kama na hii ukajikuta unaiota. So hivyo kikubwa ni kuchange the way una think.
Ufikiri sawasawa na vile jinsi Mungu anataka, ufanye kazi yake sawasawa na vile jinsi anataka, uenende sawasawa na vile jinsi unataka. Kwa sababu kuna Wakristo wengine wanaweza wakawa kwenye changamoto ya kuangiwa na wachawi, na kila siku wachawi wakija unatetemeka, unaogopa kabisa. Akawa anakuonyesha ndoto kama vile na hizi za kurudi shule. Yaani anasema wewe ni mwana wa Mungu, umeshaokoka, wewe umekuwa mtu hatari, unakuwa moto, unakuwa nuru ya ulimwengu huu, lakini bado unakaa kama vile yatima. Atakuletea ndoto kama na hii, yaani hujijui, hujielewi, bado uko kule katika shule ambayo ameshawahi amekutoa kule zambini, bado unarudia kule ambapo ulikuwa upo. Ndio maana wengi wakijikutaga kule kwenye ile madarasa ya watoto waga hawapendi kukaa kwenye yale madarasa. Kwa sababu gani? Roho yako ambayo ni wewe ikiwa kule inaona sitakiwi kuwa hapa, why niko hapa? Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto lingine, ukiota mtu aliyekufa anakupiga vita, aidha anakukimbiza na upanga, aidha anakuja anapenda kukuua, aidha anakuziwia kwenye mlango, aidha unaona anataka kumwangamiza ndugu yako. Maana yake ni kwamba Mungu anakupa ujumbe kuwa ya kwamba katika familia yako, aidha katika ukoo wako kuna maagano ya wafu, na hivyo Ibilisi anataka na wewe vile vile pia uwe katika agano hiyo. Ukiota hiyo ndoto, maana yake ni kwamba kwenye familia yako ama kwenye ukoo wako kuna maagano ya wafu. Aidha ni baba yako ni mchawi, ama mama yako ni mchawi, ama babu yako ni mchawi, ama bibi yako ni mchawi, yani ni wachawi, na wapo kwenye maagano ya kichawi, na wewe walipokuzaa walikuingiza kwenye hayo maagano ya kichawi. Sasa wanashangaa wewe umeokoka, unaendaje kwa Mungu na wakati hutakiwi kuwa huko? So hivyo wanakuona kama vile wewe ni muasi, hivyo wanakuja kukupiga vita ili uweze kurudi katika yale maagano. Na ukiota ndoto kama na hii, maana yake ni kwamba Mungu anakupa taarifa kwa kwamba inakupasa kujitoa katika hayo maagano ya wafu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ukiota hiyo ndoto usianze kuogopa. Usianze kuogopa. Wala usifikiri pia kwamba yule mtu ambaye umemuota, babu yako, bibi yako, usifikiri kwamba yule ambaye amekuja ni yeye. No, ni yale mapepo yanavaa ile sura yake, yanakuja kusimamia yale maagano ambayo huyo ndugu yako alikuwa anayatumikia. So ukiota ndoto kama na hii, kitu gani ambacho Mungu anataka uweze kukata hayo maagano ya kipepo, ujitenganishe nayo maagano ya kipepo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So ukiona yanakukimbiza, ukiona yanamwattack ndugu yako na sio wewe, maana yake ni kwamba ndugu yako muda si mfupi wanaweza wakamuingiza kwenye maagano ya kichawi ambao ni maagano ya wafu, kama uko makini. So hivyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu umeokoka, hivyo Mungu anataka uweze kuingia kwenye maombi ili uweze kusaidia ndugu yako. Aidha umeona ni watu wa familia, inakupasa kuweza kusaidia hiyo familia yako haraka iwezekanavyo sana kwa ajili ya maagano hayo ya kipepo ya watu waliokufa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Usipuuze. Mungu akiwa anakuonesha ya mambo, usipuuze. Maana yake ni kwamba anataka akutengenezee maisha mazuri, anataka akutenge nayo maagano yote ya kipepo ili uwe wa kwake, ili uweze kufanya mapenzi yake hapa duniani. Watu wengi huwa wanashindwa kujua kwa kwamba ukiwa kwenye maagano ya kipepo na hukutoka kwenye maagano ya kipepo ni vigumu sana uende mbinguni. Wengi huwa hawajui hivyo. Wengi wanafikiri kwamba haya mambo ni mambo ya utani tu. Ndio maana Mungu anafunulia watu wengi sana mambo kama haya wanapokuwa wanayaota. Ni kwa sababu huwezi kusonga mbele katika maisha yako kama upo katika ya maagano. Unaweza ukashangaa tu unamtumikia Mungu miezi mitatu, mwaka mmoja, ghafla unaacha wokovu. Tena unarudi kwenye maisha yako ya kale. Unaweza ukashangaa ghafla tu unamwacha Mungu aliye hai, tena unaanza kuamini ile miungu ya kale. So ukiwa naota ndoto kama hizi, usije ukapuuzia. Ni Mungu anakusemesha ili uweze kujinasua katika hiyo maagano. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kumbuka nimesema nyoka huwa ana tabia, nyoka huwa ana tabia Ya kujificha, ya kuuma kwa upole na kukimbia, lakini sumu yake huwa ina uwezo wa kumuua mwanadamu. Wale watu ambao wanajua habari za nyoka watakuwa wanaelewa nyoka maana yake nini, ni mnyama wa aina gani. Anaweza akakupiga tu meno mara moja na akaondoka. Muda mwingine hutajua hata kama amekuuma, akanata na akaondoka kwa spidi, ukashangaa tu ukaona tu damu tudogo. Subiri kwa muda mfupi utaona, utashangaa mguu unavimba, utashangaa sumu inapanda inafika hadi kwenye moyo wako na unajikuta moja kwa moja unaondoka. So hivyo Mungu anakupa taarifa kwamba be careful, upo katika ya maagano na inakupasa uweze kujinasua katika maagano hayo ya kipepo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndoto nyingine, ukiota ndoto unakula chakula na watu ambao wameshakufa, yaani ukajikuta ghafla tu ulikuwa unakula chakula lakini na ndugu yako fulani ambaye ashawahi kufa. Maana yake ni kwamba Mungu anakupa taarifa kuwa ya kwamba upo katika maagano ya wafu, sio unawindwa uwe kwenye hayo maagano. Maana yake ni kwamba upo katika hayo maagano kwa huo muda ambao amekuonyesha upo katika hayo maagano. Unajua, unaweza ukawa unamtumikia Ibilisi na usijui kama unamtumikia Ibilisi. Kuna watu waga wanaota ndoto wako na lima na wakiamka wana uchafu kwenye miguu. Kuna watu wengine ambao waga wanaota wamekula na watu waliokufa na wakaamka wakajikuta kweli kweli wanashiba. Ndio maana hichi kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 20 maandiko yanasema, sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamuwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamuwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Maandiko yanaposema Mungu ni Mungu mwenye wivu, maana yake ni kwamba huwa hapendi mtu ambaye anamtumikia hatumikie miungu mingine. Ndio maana kwenye amri ya kwanza maandiko yanasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa huwa kuna meza ya Bwana ambayo tunaitega kanisani, na vile vile pia huwa kuna meza ya mashetani. Na kazi ya meza ya Bwana ni kuimarisha agano ambalo tuko nalo katika Kristo Yesu. Tunapoenda kanisani tunakula ule mkate na tunakunywa na ile divai. Maana yake ni kwamba tunaimarisha agano tulio nayo ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. So uwaga tunaenda tunaimarisha ile agano. Sasa ukiota na uko katika upande wa pili vile vile pia unakula na mashetani, maana yake ni kwamba unazidi kuimarisha ile maagano ya kipepo, unazidi kuimarisha. Ndio maana utashangaa kama waga unaota ndoto zozote zile ambazo zinahusiana na za kipepo, utashangaa kuwa ya kwamba yale mambo ambayo huwa unayaota yanazidi kuimarika kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Ni agano iliyopo, na inakupasa ujingoe kwenye maagano hayo ya mashetani. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Watumishi wa Mungu wanajua kila meza ya Bwana uwe na uhakika kuna vitu vya kimungu vitaingia ndani yako tena kwa upya, sawasawa na vile jinsi Bwana Yesu alifanya kazi pale msalabani. Ukikula meza ya Bwana unaweza ukapona magonjwa. Ukikula meza ya Bwana unaweza ukapata ushindi fulani. Sasa ukiwa unakula huku na unakula na huku, maandiko yanasema ni machukizo mbele za Bwana. Na ikiwa ni machukizo mbele za Bwana, maana yake ni dhambi mbele za Mungu. Na kila mahali palipo na dhambi pana adhabu ya Mungu.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kama huwa unaota hizo ndoto, tambua kuwa ya kwamba Mungu anapenda uweze kujitoa katika hayo maagano. Natumaini pia kwamba katika hizi ndoto ambazo nimekwenda kuzisema, ninaamini pia kwamba kuna watu Mungu amesema nao, kwa sababu Mungu huwa haleti neno lake hivi hivi tu. Ni kwa sababu anataka watu wajue, kwa sababu watu wengi sana Mungu amekuwa akiwajibu katika ndoto na wanashindwa kujua kwa kwamba ni Mungu anawajibu. Unajua watu waga wako busy sana katika shughuli zao, na usiku ndo muda ambao Mungu waga anaona mwanadamu ametulia, ametulia, akili yake imetulia, ndo unaona anakuja anakusemesha, anakuletea ujumbe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Asa ngoja nikupatie dawa ambayo itakusaidia ili kuweza kujinasua katika maagano haya ya kipepo. Watu wengi wangetaka kuombewa, sema mtumishi wa Mungu niombee, lakini sikia nikwambie mtu wa Mungu, ni vizuri sana uweze kujua jinsi ya kujisaidia katika ya maagano. Itakusaidia sana, kwa sababu utasaidia hata na wengine watu, maana wewe umeokoka na wewe ni mwana wa ufalme, na unaweza ukaenda mbele za Mungu na Mungu akakufungua. Achana na watumishi ambao wanasema kwamba mtu aliyefungwa hawezi kujifungua mwenyewe mpaka afunguliwe na wengine. Hiyo si kweli. Biblia inasema pia kwamba kwenye kile kitabu cha Petro, maandiko yanasema kwamba sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kila mtu ambaye ameokoka huwa ana nafasi ya kikuhani katika ulimwengu wa roho. Sikia nikwambie, kazi mojawapo kubwa ya kuhani ni kwenda mbele za Mungu na kusikilizwa na Mungu. Hivyo ukiwa umeokoka, uwe na uhakika kwa imani unaweza ukaenda mbele za Mungu ukamwomba Mungu na Mungu akakusikia na Mungu akakufungua na akakuweka huru. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Asa, jambo la kwanza, ikiwa huwa unasumbuliwa na hizi ndoto za kipepo, siku nyingine Mungu akinipa nafasi nitazungumza ndoto nzuri. Bwana asifiwe sana. Asa, ikiwa huwa unasumbuliwa na hizi ndoto za kipepo, jambo la kwanza ambalo inakupasa kulifanya ni toba. Ni toba. Lazima uombe Mungu msamaha kwa hiyo dhambi ambayo iliwahi kufanyika hapo ikasababisha unaingia kwenye hicho kifungo. Omba Mungu msamaha. Na utakapokuwa unaomba Mungu msamaha, hakikisha unaenda mbele za Mungu kwa damu ya Yesu, kwa sababu hayo ni maagano. Pasipo damu ya Yesu, pasipo damu ya Yesu huwezi kutoka kwenye hayo maagano. Nimesema mwanzoni pia kwamba usijihesabie haki unapokuwa kwenye mazingira kama na hayo, kwa sababu huwezi kujua hiyo dhambi uliifanya lini. Lakini maadamu unakuta upo katika maagano hayo, tambua kuna uovu ambao wewe uliwahi kuufanya ambao unasababisha unafungwa hapo, ama upo katika familia yako ambayo inasababisha unafungwa hapo. Na hata kama mume wako alikuwa anakupenda kiasi gani, hayo ni maagano, uwe na uhakika yatavunja hata ndoa yako tu. So ukienda mbele za Mungu usijione wewe ni mwenye haki kwanza, bali jambo la kwanza tubu. Ambia Mungu, ninaomba msamaha kwa dhambi hii. Unataja kile ambacho Mungu anakuonesha. Kama ni ndoa ya kipepo, unataja ninaomba msamaha kwa kuingia maagano na mapepo. Ndio maana huwa tunawaambia watu, sio kila mtu ambao unazini naye ni mwanadamu kama wewe. Utaenda kuzini na watu wengine ambao wanabeba mapepo ndani yao, ambao ni wachawi, na ukaingia kwenye hayo maagano. Unapata boyfriend tu umjui, eti nimepata boyfriend kwenye mtandao, kumbe ni mtu ambao linajaza majini ndani yake na mashetani. Unakutana naye kimwili, unafunga naye agano, na moja kwa moja unajikuta unaingia kwenye mitego ya ibilisi maisha yako yote. Muwe macho, wana wa Mungu, muwe makini sana. Hakunaga furaha kwenye dhambi. So hivyo nenda mbele za Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Mungu, damu yako inene mema mahali hapa.
Unapokuwa umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Ibilisi hawezi kukaa hapo ukiachia damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ni damu yenye nguvu kuliko ni damu zote. Agano ya Bwana Yesu pale msalabani ni agano yenye nguvu kuliko ni maagano yote, na nyuma ya hiyo agano ya pale msalabani kuna Roho Mtakatifu. Sasa haya maroho mengine ya kipepo hayawezi kupigana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu katika roho. Hivyo uwe na uhakika ukienda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa agano ya pale msalabani, ufalme wa Mungu wote utakuwa upande wako, kwa sababu umeachia damu ya Yesu, na damu ya Yesu huwa inanena mema, si damu ya minyama, inanena mema kwa wote waaminio, iko pale kwa ajili ya kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Hivyo utakapokuwa unaenda mbele za Bwana kuomba msamaha, uwe na uhakika damu ya Yesu itakunenea mema. Uwe na uhakika Mungu atakusafisha. Uwe na uhakika Mungu atakuweka huru. Na ukishamaliza maombi ya msamaha, na Roho Mtakatifu atakuongoza na mengine na mengine ambayo utayaomba. Kwa sababu maadamu umepata nafasi ya kusikia somo hili, uwe na uhakika Roho Mtakatifu atazidi kukufuatilia na atazidi kukusaidia ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu sawasawa na jinsi anataka, na ili uweze kuomba sawasawa na jinsi Mungu anataka, kwa sababu Roho Mtakatifu hutusaidia vile vile pia kuomba. Sasa utakapokuwa umemaliza maombi ya toba, maombi mengine ambayo utafanya ni maombi ipi? Ni maombi ya kuweza kumkemea Ibilisi, kukemea mapepo, kila roho chafu ambayo iko mahali hapo uweze kuiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Haiwezi kukaa, itaondoka. Na hapo sasa ndo unakemea, unavunja hiyo madhabahu yote ambayo umewekwa kwa upande wako. Unakemea, unavunja hiyo madhabahu. Hakikisha unajitoa mahali huko, na hapo pengine Roho Mtakatifu atakuongoza. Usikose kubomoa ya madhabahu, usikose kukemea ya mapepo, usikose kujiweka huru. Na unatamka, ninajitoa katika haya madhabahu ya kipepo, ninajitoa katika ya maagano ya kipepo. Utakapokuwa umemaliza kuomba hayo maombi, maombi nyingine ambayo utafanya ni kumwambia Mungu aachilie nguvu zake mahali pale ambapo palikuwa hayo maagano, ili aweze kukuwezesha kufanya mapenzi yake. Sasa usipaache utupu, ambia Mungu, tawala kwenye ndoa yangu, tawala uchumi wangu, tawala afya yangu, tawala utumishi wangu. Kwa sababu kama upo katika maagano hayo ya kipepo, umeumwa na nyoka kwenye mguu, kumtumikia Mungu ni vigumu, kuchomoa kwenye utumishi ni vigumu. Lakini ukiomba mbele za Bwana, nguvu zake zipite mahali hapo, uwe na uhakika nguvu za Bwana zitapita mahali hapo, zitapita mahali hapo, na atatawala kila mahali. Na ndivyo Mungu anapenda aweze kukutawala kwa kila jambo, kama jinsi alivyokuwa na mtawala Ayubu kwa kila kitu cha kwake chote kile, mpaka Ibilisi anafika anapiga macho kwenye nyumba ya Ayubu, anaona kila kitu, kila kitu cha Ayubu kimetawaliwa na Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Hivyo utakapokuwa umemaliza hayo maombi, utakapokuwa unamaliza hayo maombi ya kualika nguvu za Mungu zipite na zipate kuzunguka, hakikisha vile vile pia unamwambia Mungu, nirudishie yale mambo yangu yote ambayo nimeyapoteza. Usikose kombo ya maombi. Ingekuwa wewe ni mtu mwingine, ungekuwa unaandika hivi vipengele yote ambavyo niko navisema. Usikose kuambia Mungu akurudishie yote ambayo umeyapoteza. Mwambie Bwana, rudisha miaka yangu ambayo imeliwa na nzige. Usiporudisha mambo yako yote, kama ulikuwa una ndoa, mwambie Mungu akurudishie ndoa yako. Kama ulikuwa una amani, akurudishie amani yako. Hakikisha unarudisha kila kitu chochote kile ambacho adui alikuwa amekichukua kwako, ambacho unaona huna, mwambie Mungu akurudishie. Na ukishamaliza hayo maombi, maombi mengine ambayo itafuata sasa ni maombi ya shukrani. Usikose kumshukuru Mungu. Usikose kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho amekitenda katika maisha yako. Na ikiwa itawezekana, mtolee Mungu na sadaka yako ya shukrani kwa kile ambacho amekitenda katika maisha yako. Ukisoma kwa habari za wale wakoma, maandiko matakatifu yanasema, je, hawakutakaswa watu wengi? Mbona kumekuja umoja, wengine wako wapi? Maandiko yanasema yule aliyerudi kwa kushukuru, maandiko yanasema kuna mengine ambayo Mungu alimuongezeaga kwa sababu amekuja kushukuru Mungu. Watumishi wengi sana wa Mungu na watu wengi waga wapendi kushukuru Mungu. Lakini sikia nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, unapomshukuru Mungu hata kwa sadaka yako, Tambua kwa kwamba unazidi kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kusema kwamba wewe ndo Mungu wangu sasa, wewe ambaye upo kwa ajili ya kunisaidia, wewe ambaye umenifunulia mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu nisingeliyajua. Kwa sababu hata Mungu tu kuletea hili neno siku ya leo ni neema yake. Kulisikia tu ni neema yake, amekusudia uweze kulisikia. Kwa sababu watu wengi sana wakionaga mtumishi wa Mungu kama gisi nakaa mahali hapo naleta neno la Mungu, wengi huwa wanafikiri pia kwamba nimekurupuka tu. No, ni neema ya Mungu. Mungu neema yake huwa anaipitisha kwa watumishi wake. Ndio maana si kwa nguvu zetu, ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana it's a big mistake kumuona mtumishi wa Mungu ukashindwa kuona kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wa Mungu. It's a big mistake. Na watu wengi waga wanafanya hayo makosa. Hivyo Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, na Mungu aendelee kukupigania. Baba, asante kwa neno lako, ninakushukuru. Bariki kila mmoja ambaye amesikia maneno yako. Mpe wepesi wa kutekeleza, mpe wepesi wa kutenda katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea kila mmoja aliyesikia, ninamwombea nguvu na uwezo wako, ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Mungu akubariki sana.